Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, nitakuwa kuwa mwenyeji wako hapa kwa takriban dakika 30 hizi kukufahamisha yale ambayo yamejiri kimichezo. Na moja kwa moja kwa kuanza kuiangazia makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani siku ya leo, tunaanzia kunako katika klabu ya soka ya Simba ambapo zoezi la uchukuaji fomu kugombea nafasi ya mwenyekiti na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba imeanza leo Novemba 5 na zoezi hilo litakamilika Disemba 19 mwaka huu. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali ametoa wito kwa wanachama wanaojiona wana uwezo wa kuongoza klabu hiyo kujitokeza kwa wingi kuomba nafasi, ambapo gharama ya fomu kwa nafasi ya mwenyekiti ni shilingi 300,000 huku nafasi ya mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ikiwa ni shilingi 150,000.
Zoezi rasmi la uchukuaji fomu kuelekea uchaguzi mkuu wa klabu ya Simba rasmi limeanza hii leo tarehe 5 ya mwezi wa 12. Kwa hiyo tutoe wito kwa wale wote wenye mapenzi ya dhati na klabu yao, wale wote wenye sifa ya kuiongoza klabu ya Simba, tunawakaribisha kwenye kuchukua fomu, na tayari tumeshatoa maelekezo wapi fomu zinapatikana. Ni katika ofisi za klabu ya Simba zilizopo Oysterbay jijini Dar es Salaam. Na wale wote ambao kila mmoja ambaye anahisi ana mchango wake anahitaji kwenda kutoa ndani ya klabu ya Simba, basi wakati ni huu. Simba ni ya kila mwana Simba, Simba ni ya kila mwanachama. Yeyote ambaye anajiona anahitaji kufanya jambo jema ndani ya klabu ya Simba, basi huu ndo muda sahihi. Usisubiri uchaguzi upite uanze kutoa mawazo, uanze kutoa maoni. Wakati ndo huu, maoni yako uje uyatoe ukiwa ndani ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba ama ukiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kwa mimi nitoe rai tu kwa wale wote ambao wanahitaji nafasi mbalimbali ndani ya klabu ya Simba, wakati ndo huu. Filimbi ama kipenga cha uchaguzi ndani ya klabu ya Simba kimeshatangazwa, na sisi kama sekretarieti ni kuhakikisha kwamba tunaisaidia kamati ya uchaguzi ya klabu ya Simba kuendesha uchaguzi kwa huru na haki.
Wakati huo huo, Ahmed Ally ametoa tathmini ya klabu ya Simba katika michezo 15 ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, huku akiweka wazi namna ambavyo wamejipanga kuelekea kuanza kwa mzunguko wa pili.
Raundi ya kwanza ya mechi 15 ligi kuu ya NBC umekamilika, na katika michezo 15 Simba tumeshinda michezo 11, tumefungwa mchezo mmoja, tumetoka sare michezo minne. Si rekodi mbaya sana, lakini sio rekodi nzuri ya kujivunia kwa sababu tumepoteza michezo minne. Ni kama tumepata ama tumefanikiwa kwa asilimia 90 na asilimia 10 tumefeli. Kwa hiyo umekuwa ni mzunguko wenye utamu na uchungu ndani yake, kwa sababu iko michezo minne ambayo tumetoka sare na kwa ubora wetu tuliumia kwa hiyo sare ambazo tumezipata. Lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeufunga rasmi mzunguko wa kwanza, tumeumaliza rasmi raundi ya kwanza. Tumesalia sasa na raundi nyingine ama mechi nyingine 15. Yako mengi ambayo tumejifunza kwenye raundi hizi, kwenye raundi hii ya kwanza, na tunayachukua kwenda kuwafanyia kazi kwenye raundi ya pili. Tunaamini kabisa makosa ambayo tumeyafanya kwenye raundi hizi, kwenye raundi hii ya kwanza hatutajirudia kwenye raundi ya pili, kwa sababu raundi ya pili ni raundi ya kwenda kumalizia msimu, ni raundi ya lala salama, ni raundi ya no mistakes, ni raundi ambayo ukifanya makosa unashuka daraja, ukifanya makosa unakosa ubingwa. Kwa hiyo kama Simba, raundi ya pili tunaichukulia kwa umakini mkubwa kuhakikisha kwamba tunafanya kila kitu kwa usahihi. Draw nne ambazo tumezipata msimu huu wa kwanza tusizipate katika raundi ya pili. Kipigo ambacho tumekipata katika raundi hii ya kwanza, raundi ya pili tusipoteze hata mchezo mmoja. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunaingia raundi ya pili kwa kishindo.
Ni msemaji wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali huyo. Tukisalia hapo hapo katika klabu ya soka ya Simba, kumekuwepo na maoni ya mashabiki wakishauri klabu hiyo kuongeza mshambuliaji mmoja ili kujaza nafasi ambayo iliachwa na aliyekuwa mshambuliaji nyota wa klabu hiyo Dejan Jojovic, huku wengine wakisema kwamba inabidi nafasi hiyo ijazwe kwa haraka, lakini Ahmed Ali anakuja kutolea ufafanuzi hilo akisema kwamba kinachosubiriwa sasa ni kujaza nafasi hiyo, lakini pia ripoti ya kaimu kocha mkuu wa timu hiyo Juma Mgunda ili kuweza kujaza nafasi nyingine ambazo ataona zina ulazima wa kujazwa.
Dirisha dogo la usajili ni mahususi kwa ajili ya kuziba matundu ambayo technical bench wameyaona. Kwa hiyo hivi sasa ninasubiri ripoti ya Mwalimu Juma Mgunda na wasaidizi wake watuambie wanadhani wapi tunahitaji kuboresha zaidi, wapi tuongeze nguvu, na tunahitaji kufanya usajili kweli, usajili wa nguvu, kwa sababu huko mbele ukiachilia mbali ya kwamba tunaelekea kwenye raundi ya mwisho ya ligi, lakini vile vile tunakwenda kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa lazima uwe na timu kweli. Ile ni ligi ya mabingwa Afrika, unacheza na timu kweli, unacheza na watu kweli. Kwa hiyo lazima uwe na kikosi kweli cha kwenda kushindana. Kwa hiyo tunakwenda kufanya maboresho kidogo, kuangalia wapi tuongeze, lakini kama haitoshi, iko nafasi ambayo iko wazi kabisa iliachwa na Dejan Djordjevic. Kwa hiyo hiyo pasina na mashaka ndani yake tunakwenda kuongeza mtu hapo, na sehemu nyingine mwalimu atatuambia wapi tuongeze nguvu kwa ajili ya kwenda kushindana zaidi. Nani ataondoka itategemea vile vile na ripoti ya mwalimu. Kama mwalimu atasema huyu mchezaji hata kibaki hapa hawezi kutumika, basi jukumu letu kama uongozi ni kuhakikisha yule mchezaji tunamtafutia sehemu nyingine aende akacheze, kwa sababu kukaa na mtu ambaye una uhakika hautamtumia kwanza ni kumdhulumu yeye mwenyewe, kwa sababu anakuwa hapati nafasi ya kuonesha uwezo wake, lakini vile vile ni kuidhulumu klabu nyingine ambayo pengine akienda huko atawasaidia. Kwa hiyo benchi la ufundi likisema fulani aende sehemu nyingine, jukumu letu kama uongozi ni kutekeleza matakwa ya technical bench.
Kwa upande wa mashabiki wa Simba wamesema timu yao imefanya vizuri mzunguko wa kwanza, lakini bado kuna mapungufu ambayo inapaswa viongozi wayafanyie kazi kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili ambapo linatarajiwa kufunguliwa katikati ya mwezi huu.
Michezo ilikuwa mizuri, michezo imekuwa mizuri na ushindani ulikuwa mkubwa, kwa sababu lazima tukiri kwamba ushindani mwaka huu kwenye ligi ya NBC umekuwa mkubwa sana. Na sababu moja kubwa ya ushindani nafikiri uwekezaji uliowekeza katika mpira. Maana yake unapozungumzia uwekezaji lazima uzungumzie Azam wamewekeza na watu wengine. Kwa lazima tuchukue nafasi hii tuwapongeze sana TFF kwa sababu namna ambavyo wametengeneza strategy nzuri, wawekezaji wamekuja kuwekeza katika mpira, timu imekuja na ushindani mkubwa. Kwa hiyo kwangu binafsi katika Simba lazima nichukue nafasi hii niwapongeze sana wachezaji, management ya Simba, tumepambana, nafikiri kwamba tumemaliza, hatukufanya vibaya sana. Unajua unapozungumzia swala la usajili inakuwa na vipindi. Kunakuwa na dirisha kubwa kipindi kile kubwa, sasa na dirisha dogo. Maana yake kwamba hata wenye mpira kuweka swala la usajili ni kuangalia namna ya mapungufu yalikuwepo katika timu. Na imani kwamba Simba tuna management nzuri, tuna technical bench nzuri, na imani kwamba kuna marekebisho makubwa yatafanyika. Tumepitia katika mitandao kusoma, japokuwa si habari ambazo mimi nimezithibitisha moja kwa moja, lakini kwamba nimeona kwamba kuna maamuzi magumu Simba yanahitajika kufanyika. Lakini binafsi sitaki kuyazungumzia sana, nafikiri kwamba kuna muda utafika, kila mmoja ameona namna ambavyo Simba ilivyo performance yake ilivyokuwa.
Kama mechi mbili tatu hizi za nyuma kidogo tumeperform, lakini kwenye kuperform ni kwa sababu wachezaji muhimu wapo, lakini kama tukikosa mchezaji mwingine mwenye type kama ya Chama, kiukweli tutastruggle sana kwenye hii ligi. Simba lazima wafanye usajili kwa sababu mpira ni viungo, mpira sio beki. Lazima kiungo atengeneze nafasi, ampe mshambuliaji ashinde. Sasa ukikosa vitu kama hivyo inakuwa tofauti kabisa, ushindi hautaweza kupatikana kwa sababu hamna mtengenezaji nafasi. Fili sawa anaweza akawepo pale, nani nyuma kumpa pasi ashinde? Kwa lazima mpate mbadala kama wa Chama. Endapo Chama asipokuwepo hakuna mtengenezaji nafasi. Nafasi zinatokea, lakini ndo hizo labda mipira ya kona itokee hivyo, lakini kabisa unaona kama mechi inakuwa ngumu, mechi tafu, inahitaji mtu wa kuamua mchezo. Lazima tupate mtu mwingine kama Chama, lazima asajiliwe mtu kama huyo. Pia na nyuma hapa tupate namba 6 ambaye hana wasiwasi.
Usajili patapotea, usajili ni kubahatisha. Mchezaji anaweza kuperform katika klabu yake ambayo tumemtaka sisi kabla ya kuja kwetu akawa na shine sana, lakini akifika kwenye klabu hapa na ligi ya kwetu hii kwake ikawa ngumu zaidi. Kwa hiyo usajili inaweza kawa kiongozi akamlenga mchezaji kwa bei juu, lakini anaweza akafika hapa akashindwa kucheza kutoka ligi, ugumu wa ligi jinsi ulivyo hapa. Alafu wachezaji wa professional wengi sana wanakuwa wanakamiwa. Ila pia vile vile na mipango ipo kwa 10% kwenye usajili, hilo namba moja. Viongozi, kuna baadhi ya viongozi wanasajili wachezaji kwa 10%. Unajua mchezaji huyu hapa hana hadhi ya kucheza klabu yetu, klabu ya Simba. Hiyo Simba ni timu kubwa. Kuna baadhi ya wachezaji hawana hadhi ya kuchezea Simba Sports. Mimi nazungumza Simba sasa hapa.
Timu ya Azam FC imeshinda goli 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania katika mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao umechezwa leo jioni uwanja wa Ushirika mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Goli la pekee la matajiri hawa Chamazi limefungwa na kiungo mshambuliaji Ayubu Lianga dakika ya 15 ya mchezo. Huu ni ushindi wa 8 mfululizo wa ligi kuu ya NBC kwa Azam FC chini ya kaimu kocha mkuu Kalimangonga Ongala. Baada ya ushindi wa leo, Azam FC imefikisha alama 35 katika nafasi ya pili sawa na vinara Yanga, lakini wanazidiwa wastani wa magoli ya kufunga na kufungwa. Hata hivyo, wananchi Yanga wana mchezo mmoja wa kiporo watakaocheza Jumatano hii dhidi ya Namungo FC, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Majaliwa pale Lindi. Baada ya mchezo wa Polisi Tanzania na Azam FC kumalizika, mwenzetu Mohamed Mohamed amezungumza na wachezaji wa timu zote mbili.
Kikubwa ni kupambana, tumepambana lakini mwisho wa siku bahati haikuwa kwetu. Wamefanikiwa Azam kupata goli moja na wameondoka na pointi 3. Kikubwa pia sisi hapa inabidi tupambane tena tuanze msimu wa raundi ya pili upya.
Polisi Tanzania imekuwa haina matokeo mazuri. Kama mchezaji, kipi hasa ambacho kinasababisha na kupelekea hali hii inatokea?
Siwezi kusema kwamba hatuna performance nzuri. Tunapambana kadri tuwezavyo, lakini mwisho wa siku bahati haijadondokea kwetu na tumepambana, ndo kama hivyo mnavyoona mechi imeisha, tumepoteza. Tutapambana tu, hamna namna nyingine.
Mashabiki wako nyuma wanaendelea kuwa support katika michezo yenu ambao mnacheza hapa nyumbani. Una lipi la kuwaambia kuhakikishia kuwa timu yao iko salama kwenye mzunguko wa pili wa ligi, mtarudi mkiwa imara na kuhakikisha mnasogea katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi?
Tuna washabiki sisi tunawaambia waje, wazidi kuja, wazidi kutusapoti. Bado tuko katika hali mbaya, lakini tunawahakikishia tutapambana na timu itarudi katika hali yake nzuri ambao mashabiki wameizoea.
Polisi tunawajua tukija mwanja wao kila siku mechi ya siko mechi rahisi, mechi ngumu tu. Kila siku wanapambana cause nao wanataka matokeo. Kama sasa hivi fasi wako ipo sasa hivi siko fasi iko nzuri kwao. So sisi kama wachezaji, kama wiki yote tumefanya mazoezi, tumejua mechi inakuja mbele kwetu si mechi dogo, mechi ngumu. So sisi tumeongea sema twendeni tukapambane tu, iko tumetokea na matokeo.
Azam FC imekuwa moto, imekuwa kali tangu ilipokuwa chini ya Kally Ongala, imekuwa ikishinda mfululizo. Matokeo haya ambayo mnaendelea kuyapata ya ushindi, tutegemee Azam FC tukiona ikitwaa ubingwa msimu huu?
Yeah, inawezekana kwa wote mchezaji sasa hivi anapambana, kila kitu yote mwalimu anatipa, wote mtu anashikilia. Sasa hivi wote mtu anaonesha mtu anataka kucheza, unacheza huyo haoni nafasi au kusema huyo hayupo, huyo hayupo. Sasa wote mtu mchezaji wa Azam tunacheza vizuri, tunapana ile fasi kila siku, tuko nyuma kwa nyuma, tunaenda tukifanya mazoezi kila siku tunapana ile nguvu ya kusema twendeni dogo zangu tupambane, tunajua hizi mechi ishapita hizi. Sasa hivi tunaangalia kipindi cha pili tunakuja mbele kwetu.
Bruce Kangwa huyo kwa upande wa Azam FC akiweza kuelezea kile ambacho kimetokea katika mchezo huu wa leo na malengo yao ya kuelekea mwishoni mwa msimu. Kama ambavyo mmeweza kumsikia, wanaweza wakawa mabingwa kwa mwenendo wanaokwenda nao. Kutoka hapa katika uwanja wa Ushirika, mimi ni Mohamed Mohamed wa Azam Sports.
Asante kwa kuendelea kuitazama makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Tupate mapumziko mafupi, nitakaporejea bado yapo mengi ya kukufahamisha hapa hapa ukiwa nami Akida Kilango. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, huu ni Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Mashabiki wa Namungo FC na Yanga mkoani Lindi wamezidi kutoa tambo zao kuelekea mchezo wa timu hizo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa uwanja wa Majaliwa uliopo mjini Ruangwa mkoani Lindi. Taarifa zaidi na Muhammad Nyaulingo.
Mashabiki hao wameyasema hayo kwa nyakati tofauti, ikiwa ni tambo kuelekea mchezo wao wa tarehe 7, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Majaliwa wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Mashabiki hao wanasema ya kwamba ni nyakati sasa za kila upande kuonyesha ubabe wake. Mashabiki wa Namungo wakiwa na imani wanakwenda kutumia vyema dimba la nyumbani.
Unasikia kwamba kitu mzee, Namungo ni timu moja ndogo sana, lazima afungwe mengi, sawa? Yaani amepungua 6, 4, kwa hiyo lazima tupige ili tujihakikishie tuko pale. Na unajua kiporo kikiwa kitamu inabidi ukila huku unakunywa na soda. Kwa hiyo utakipiga kile kiporo huku tuna soda kama 6 hivi. Ushanifahamu? Lazima tumpige mengi sana Namungo.
Yaani Namungo kweli hatuitaki, na siku hiyo amepungua 6 7.
Mimi nakwambia, mimi nimekwenda Mtwara kuangalia wale wanavyoteremka, wameshafika tayari, hakuna hata aliyeumia. Mayele yupo mtaalamu.
Kwa ujumla mpaka hivi sasa tunazo gari zisizopungua 3 ambazo ni Costa zipo tayari ambazo zimekwisha jaa, lakini bado watu wanaendelea kupiga simu kwa ajili ya kukata tiketi kwa ajili ya kuondoka kwenda huko. Kwa hiyo hamasa ni kubwa. Naamini mpaka siku hiyo ya mchezo sio chini ya gari 5 zitaondoka. Gari 5 kwa maana ya wale tutakwenda kwa pamoja, wacha wale wa binafsi mwenye watu watatu, wanne, watano kwa gari binafsi, hao wapo wengi wa kutosha sana.
Na imani hiyo, na imani kwamba Namungo ataifunga Yanga kama si goli moja mbili.
Nini kinakupa wewe matumaini?
Na imani tu na Namungo. Na imani na Namungo kwamba itafanya vizuri mchezo wa kesho kutwa. Yanga sio mara ya kwanza kufungwa na Namungo, simefungwa na AF goli 2-1, timu ya chini kabisa. Kwa hiyo maamuzi ya mpira ni ya kikatili sana. Ndio hilo.
Yanga anafungwa na siku hii lao hili moja tu, Namungo akiongea na ameongea, lazima kumfunga tu. Tatu kwa moja tu, au sio 1-0 tu, amri hata goli.
Yaani Yanga ambulia hata goli.
Atarudi kwao ndo anapita humo usiku usiku.
Mashabiki wamenena ya kwao kwa pande zote mbili, lakini ikumbukwe tu kwamba historia inaonyesha mchezo wa mwisho kwenye msimu uliopita ambao ulipigwa katika uwanja wa Ilulu hapa manispaa ya Lindi, Namungo na Yanga walitoshana nguvu kwa kugawana alama 1-1. Mara hii ni wilayani Ruangwa ambako uwanja umefanyiwa maboresho kwa kiasi kikubwa, ni pichi ya kisasa kweli kweli. Hali itakuwaje? Dakika 90 zitaamua ni Yanga ama Uwaji wa Kusini Namungo FC. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports.
Timu ya KMC baada ya kumaliza mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC kwa alama 16 katika nafasi ya 10 ya msimamo imekiri kukutana na changamoto ya kupata matokeo mazuri, hivyo inajipanga kwa ajili ya mzunguko wa pili.
Duru ya kwanza haikuwa mbaya wala haikuwa nzuri, ilikuwa katikati, na ukizingatia kwamba ligi ni ngumu, sio msimu tu, hata msimu uliopita ilikuwa ni ngumu, lakini safari hii pia ugumu na ubora umezidi kuongezeka. Kwa hiyo wakati tumeanza mechi ya kwanza na Coast tulifanya vizuri katika michezo takribani kama 7 hivi, na kuanzia michezo 7 kuendelea, bahati mbaya hatukuwa na matokeo rafiki mpaka mechi ya mwisho ambao tumecheza dhidi ya Mbeya City ambao tumesare kwa goli 1-1. Kwa hiyo unaweza nikasema kwamba kwanza tunawapongeza wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa jitihada ambazo wamefanya. Kuna timu nyingine tangu imeanza ligi haijawahi kupata matokeo rafiki, na tangu imeanza ligi haijawahi kusimama hata katika nafasi ya 4. Lakini kwetu sisi Manispaa Kinondoni tumekuwa na hali nzuri kwa sababu katika michezo ya awali KMC tulisimama mpaka nafasi ya 3, lakini kwa baadaye hatukakosa matokeo rafiki, na mwisho wa siku mpaka sasa tumemaliza mzunguko wa kwanza tukiwa kwenye nafasi ya 10, mechi 15 na tukiwa na pointi 6. Hatujafikia yale malengo exactly kama ambavyo tulikuwa tumesema au tumekubaliana wakati tunaanza mechi yetu ya kwanza. Tulikubaliana kwamba tupambane inapofika tumemaliza michezo.
Timu ya Mkwawa Queens inayoshiriki ligi kuu ya wanawake hapa Tanzania imefanya mazoezi ya mwisho tayari kuelekea jijini Arusha kwa ajili ya mchezo dhidi ya The Tiger Queens utakaopigwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala.
Queens hapa wakiwa wanaendelea na mazoezi tayari kuelekea jijini Arusha. Kocha mkuu wa mkoa wa Queen Shabani Zanzibar anasema ingawa hawajapata michezo mingi ya kirafiki, lakini tayari maeneo ambayo yalionekana kuwa na changamoto wameyafanyia kazi.
Hatujapata mechi nyingi za kirafiki, ila kwa mechi tuliyoipata kuna sehemu nyingi tumeziona na tunahitaji kuzifanyia kazi, ikiwemo eneo la ulinzi pia na eneo la kushambulia. Ni sehemu ambazo tuna shida kidogo, na toka tulipocheza friend mechi mpaka leo tumeanza kuzifanyia kazi, na kwenye mazoezi vijana naona wanaonyesha. Wachezaji kwa ujumla hali yao ipo vizuri na kiukweli wana hamu na mechi, kwa sababu tushafanya mazoezi kwa muda fulani, sio mrefu sana, lakini ni muda tu mzuri. Kwa hiyo wapo tayari kwa ajili ya mechi na wapo tayari kwa ajili ya kupambana bila kujali wapo kiwanja cha nyumbani au kiwanja cha ugenini.
Melabo Wallace ni nahodha wa mkoa wa Queens, anasema wamejiandaa vizuri na wanaimani watafanya vizuri katika mchezo wao wa kwanza.
Kwa sisi Mkoa Queens tumejipanga vizuri kwa ajili ya ligi hii. Ligi ni ngumu, lakini sisi pia tumejiandaa vizuri pamoja na uongozi wetu. Tupo tayari kwa ajili ya mechi inayotukabili dhidi ya Tiger. Tumejipanga vizuri, tunawaambia Wanairinga Tutafanya vizuri kuanzia mwanzo wa ligi yetu mpaka tunakoelekea.
Jumatano ya wiki hii ligi kuu ya wanawake inatarajia kuanza na ambapo timu ya Mkwawa Queens wataelekea jijini Arusha kukutana na timu ya The Tiger Queens. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Hakuna la ziada katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, akiwemo mtozi Baraka Mpenja, mimi ni Akida Kilango, nikutakie na usiku mwema.